Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, "Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu." Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, "Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?" Basi Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele." Neno la Bwana. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, leo pamoja na kanisa zima tunapoadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaadhimisha moja ya sherehe kubwa mno za kanisa, sherehe ambayo inabeba fumbo la uhai wetu sisi kama wanakanisa, fahari ya kanisa Katoliki, hazina kuu ya kanisa Katoliki, matamanio yetu Kama wanakanisa. Lakini pia sherehe tunayoiadhimisha inaadhimisha kile ambacho tunaalikwa kukiishi na ambacho tunatarajia kukifikia: uzima wa milele na ufufuo ambao Kristo anatuahidia kwa wale watakaoamini, kwa wale watakaoshiriki katika fumbo hili la Kiekaristi. Fumbo hili ni kubwa mno, na Mama Kanisa tunapoliadhimisha leo anataka tutafakari ushiriki wetu sio tu wa siku hii ya leo, bali ushiriki wa maisha yetu yote, kwa kuelewa kile ambacho tunakishiriki, tunakiadhimisha. Fahari ya kanisa. Kwa nini fahari ya kanisa? Fahari ya Ukristo wetu, fahari ya jinsi tulivyo. Fumbo hili ndilo ambalo limetufanya tuwe kama tulivyo, kama wanakanisa. Tunaposema kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, ni kwa sababu fumbo hili linatufanya tushiriki katika umoja huo, kwa sababu ni kifungo cha umoja, ni kifungo cha upendo. Tunaadhimisha sherehe hii tukimshukuru Mungu kwamba hiki tunachokionea fahari ni kwa sababu ni zawadi ya kipekee ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Kuna zawadi nyingi ambazo tumepata, tumeshiriki. Hata miili tuliyo nayo sisi, hii hapa ni zawadi ya Mungu kwa ulimwengu. Lakini tunajua kwamba wamekuwepo ndugu zetu, babu zetu, na miili kama ya kwetu wamepita. Tumepewa zawadi ya vitu vingi, hata ulimwengu wenyewe ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu. Tulivyo navyo, tunavyoviona, hata tusivyoviona ni zawadi, lakini hivi vinapita. Ni zawadi zinazopita. Mungu ametupa zawadi isiyopita, zawadi ambayo ndani yake fumbo la Alfa na Omega linatimizwa, linakamilika, nasi tunaalikwa kulishiriki ili nafsi zetu, mioyo yetu, roho zetu zinaposhiriki katika fumbo hili, zishiriki katika umilele kwa kuipokea zawadi hii ya Kiekaristi ambalo ni fumbo hilo la umilele, zawadi kuu ya Mungu kwa mwanadamu. Tunapopewa zawadi hii na leo tunaposherehekea, tunapoadhimisha, ni mwaliko kwetu sisi kujiuliza tena, nilimpokea Kristo katika sakramenti ambayo ni mafumbo mengine, lakini nilimpokea Kristo katika sakramenti hii ya fumbo kuu ya sakramenti ya sakramenti zote, fumbo ya mafumbo yote, lakini ni fumbo la upendo, zawadi kuu. Je, zawadi hii tangu nilipoipokea ninaifanyia kazi, ninaiishi kadiri ya nilivyoipokea, kadiri ya matarajio, kadiri ya kanisa linavyonitaka niitumie zawadi hii?
Zawadi hii kuu, zawadi ya uhai, uzima. Tunakuwa hai ndani ya Kristo. Nje ya Kristo hatuna uhai. Je, nina uhai katika maisha yangu? Katika vipengele vyote vya maisha yangu ninaalikwa kuiweka zawadi hii ya Mungu ya kipekee katika vipengele hivyo vya maisha yangu. Wapi ambapo hakuna uhai? Ndiyo nipo ninapumua, lakini kuna vipengele, kuna aspects za maisha yangu, kuna vitu havipo sawa, hakuna uhai kamili, hakuna uzima kamili. Vijana wanasema hakuna vibe, hakuna amsha amsha kwenye maeneo fulani ya maisha yangu. Leo kanisa linatupa zawadi hii tena kwamba turudishe hiyo amsha amsha, turudishe vibe ya kimungu katika maeneo yetu mbalimbali ambayo hayana uhai, ambayo yamelala, kwa sababu zawadi ambayo tunapewa ni zawadi ya uhai wa daima. Tunaposhirikishwa zawadi hii pia, tunapoipokea zawadi hii, tunaalikwa nasi tufanane na zawadi hii. Zawadi hii tumesema ni zawadi ya umoja, ni zawadi ya upendo wa kimungu unaodumu. Kama zawadi hii ni upendo, zawadi hii ni umoja, nami nimepokea. Kristo anatuambia kila anayempokea tunakuwa ndani yake naye ndani yetu. Maana yake nini? Maana yake mimi niliyempokea Kristo na Kristo mwenyewe tunafungamana, tunakuwa ni kitu kimoja. Hivyo mimi ndani ya Kristo na Kristo ndani yangu, Kristo ndiye anayetawala, anayeonekana. Kama Kristo anayetawala, anayeonekana ni upendo, ni umoja, ni zawadi ya Mungu kwa ulimwengu. Mimi niliyempokea ninapaswa kuwa zawadi ya Mungu kwa ulimwengu. Zawadi ya Mungu kwa ulimwengu inaanzia katika mazingira ninayoishi, mazingira ninayofanya kazi, mazingira ninayopatikana, mazingira ninapofika, mazingira ninapoonekana. Niwe zawadi ya Mungu katika mazingira hayo. Zawadi ya Mungu katika mazingira kwa binadamu wenzangu. Je, ninaoishi nao mimi ni zawadi kwao? Tuna misemo tunasema zawadi ni zawadi, hata kama ipo vipi, lakini tunaipokea ni nzuri, kwa sababu ya nia njema ya yule anayetoa zawadi tunaipokea. Lakini sisi tumepewa zawadi ya zawadi, the best of the best. Tuwe zawadi na sisi. Ninapotafakari kwamba nimepewa zawadi nyingi, hata uhai huu ni zawadi, lakini kuna zawadi ambayo ni ya kudumu na nimeipewa bila mastahili. Niwe mnyenyekevu ninapohusiana na wengine, ili niwe zawadi kwao, nisiwe kero kwao. Zawadi hii ili iwe ni zawadi ya upendo, zawadi ya umoja, mwaliko wa kufanana na Kristo.
Pia tuione zawadi hii imetolewaje? Kristo amekujaje kwetu katika Ekaristi ili kuwa zawadi? Mungu alituandalia zawadi hii. Tunaona katika Agano la Kale, katika vitabu vya Musa, hata tuliposoma, Mungu aliandaa zawadi mbalimbali. Maana aliyoitoa Mungu ilikuwa ni kiashiria cha zawadi atakayoitoa. Lakini pia alituandalia na akatushirikisha sadaka zile za kale kama viashiria vya sadaka itakayokuja, sadaka mpya, sadaka ya kudumu, sadaka ya umilele, sadaka ambayo mwanadamu ataishiriki kama zawadi ya Mungu. Kumbe zawadi tunayoipewa pia ni zawadi ya sadaka. Mungu amejitoa sadaka kwetu. Walipochinja kondoo, mbuzi, walipomwaga nafaka, walitolea nafaka wanyama, ilitolewa sadaka. Lakini sadaka zile zilipita, zilikuwa ni sadaka za mpito, kutuandalia mazingira ya sadaka ya kudumu ambayo Kristo ndiye anayechukua hivi viashiria vyote, sadaka za nafaka, mana ya kule jangwani, sadaka ya kuteketezwa, na kufanya sadaka moja, kujitoa kwa ajili ya wale anaowapenda, ili kila anayepokea sadaka hii na kuishiriki sadaka hii anashiriki mwanzo mpya, maisha mapya, kwa kushiriki katika sadaka ya Kristu, sadaka ya Ekaristi. Ndugu zangu, wazo hili la sadaka katika fumbo la kiekaristi bado linaendelezwa. Alipojitoa pale msalabani, zipo ishara za mwendelezo wa sadaka hiyo ya umilele, sadaka moja itakayoendelea, ikatoka damu, yakatoka maji kutoka katika mwili wake mtukufu. Alhamisi Kuu alipoisimika sakramenti hii ya Ekaristi, alitwaa mkate akaumega, kiashiria cha kuvunjwa, alama ya kuvunjwa vunjwa, kumegwa, kupigwa, kuteswa, lakini kwa mapendo, kumega ili kugawa upendo. Ndio maana tunairudia sadaka hiyo. Kuhani anasema akatwaa mkate, akaumega, akagawa. Tunafanya maadhimisho hayo ya kiekaristi kila siku ili yatukumbushe na sisi ambao tunamkubali, tunampokea Kristo, kwamba na sisi tuige sadaka ya Kristo, tuwe Kristo mwingine, tumegwe ili tuwagawie wengine upendo, ili Ekaristi iwe na maana zaidi, isiwe tu maigizo ya kwenda kupokea na kurudi na maisha yanaendelea kama kawa kama dawa. Hasha, itubadilishe ili Kristu mwingine ndiye aonekane. Na Kristu alitoa sadaka, na ninachokipokea ni sadaka. Hivyo basi ninaalikwa Maisha yangu yawe ya sadaka ili kusababisha mabadiliko, ili kusababisha uponyaji, ili kusababisha uongofu, ili kusababisha ukombozi. Bila kushiriki katika sadaka hii ya Kristo hakuna uongofu, hakuna ukombozi. Kwa sababu ni katika Kristo aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ndiye anayeshiriki katika uzima, ndiye anashiriki katika uongofu na ukombozi. Tuukomboe ulimwengu kwa kuwa sadaka ya Kristo tunayemwamini, tunayempokea Kristo ndani yetu, tumpeleke, tummege kwa maisha yetu, kwa sadaka zetu, kwa namna mbalimbali, ili niwe sadaka kwa mwingine, hata maadui. Kristo alipojitoa, wapo ambao walimchukia, na akajitoa Kristo akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Nasi tunaalikwa katika sadaka hiyo, sadaka ya msamaha. Kusamehe mtu ni sadaka. Mtu aliyekujeruhi, mtu aliyekuumiza, mazingira yanayokutesa, lakini kuachilia ni sadaka, kwa sababu nguvu nyingi inatumika. Sadaka, majitoleo hayo. Uvumilivu ni sadaka, lakini sio uvumilivu wa kulalamika, kwa sababu wakati mwingine eti unavumilia, lakini unavumilia kwa kulalamika. Sione hivi na kuvumilia tu, hayo ni malalamiko. Ionekane upendo kwamba nimekusamehe, nimeumia, lakini nimesamehe, nimeachilia, tuanze upya, tuyajenge upya, lakini sio na kuvumilia tu. Ipo siku uvumilivu wangu utafika mwisho. Bado hujaanza, bado. Uvumilivu, msamaha ni sadaka, na sadaka ya Kristo haikutolewa kwa malalamiko. Baba wasamehe, imetimia, imekwisha, naona kiu. Yote hayo ni majitoleo, lakini hakusema subirini nitoke hapa msalabani, subirini nifufuke, mtakiona, yaani mtajua kwa nini kanga hana halo. Hasha. Sadaka haina masharti. Upendo hauna masharti, upendo wa kimungu. Tumwalike Kristo ambaye ni sadaka ya kipekee, zawadi kwetu sisi, atufanye na sisi tuwe zawadi kwa ulimwengu, zawadi kwa ndugu zetu, zawadi kwa wote tulio nao, tunaoishi nao. Na kwa namna ya kipekee leo tunaposhiriki katika namna ya kipekee ya kumtukuza Kristo, ya maabudu ya Kristo, kwa kushiriki katika maandamano. Kanisa halifanyi maigizo. Kila alama, kila ishara ndani ya kanisa ya kiliturujia ina maana na kuna neema ya kipekee tunaposhiriki katika hizo ishara, katika hizo alama, katika hayo matendo na maneno ya kiliturujia. Kanisa imeandaa utaratibu huu wa kipekee leo, tuandamane pamoja na Kristo kama wafuasi wa Kristo walivyoambatana naye wakaandamana naye, kama mitume walivyofuatana na Kristo wakatembea naye, kama makutano walivyomfuata Kristo. Na tunaambiwa wote waliokuwa na shida, viwete, viziwi, wenye magonjwa, wenye mahitaji maalum, aliwaponya wote. Nasi Kama makutano, kama wafuasi, kama mitume, tunataka tushiriki, tumfate Kristo yule yule aliyetembea katika nchi ya Israeli, aliyetembea kule Palestina miaka 2000 iliyopita, leo anatembea kwetu. Yeye ambaye yu hai jana, leo na milele, anakuja kwetu, na kanisa linatualika tushiriki kwa imani kwamba tunapoenda katika maandamano haya hatuendi kufanya maigizo, kupiga kelele, kufanya mazungumzo hapa na pale. Tunashiriki zoezi la kiimani, tunashiriki liturujia na tunamwendea Kristo kama wale walivyomwendea, kwa sababu walihitaji mabadiliko katika maisha yao. Na wengine waliitwa tu njooni, nawe leo unaitwa njoo, kama Petro alivyoitwa, kama mitume walivyoitwa njoo. Nitabadilisha maisha yako. Hutakuwa mvuvi wa samaki, hutakuwa mvuvi wa karanga tu, hutakuwa mvuvi wa gengeni tu, bali nitakupa kazi yenye maana zaidi, nitakupa majukumu yenye maana zaidi yatakayonipa mimi sifa na utukufu. Waliomwendea na kule alikotembea katika nyumba za watu, alifanya uponyaji, alirudisha amani kwa waliomwamini, kwa waliomwendea. Nasi leo tunazo shida zetu, tunazo changamoto zetu, lakini pia wapo waliorudi kushukuru. Mpaka Yesu akashangaa, wako wapi wale wengine kenda? Imekuwa huyu mmoja. Walirudi kushukuru na wakapata neema zaidi, wakapata uponyaji zaidi. Nasi tunazo sababu za kumshukuru Mungu. Tufanye shukrani zetu katika maandamano haya. Tunamrudia Kristo ambaye ametufanyia makuu na bado anaahidi katika fumbo hili la Ekaristi, katika fumbo hili kuu, zawadi ya upendo, Kristo anaendelea kutuahidia neema, baraka. Zinahitaji tu sadaka yako ya muda, zinahitaji tu majitoleo yako. Haijalishi unatembea polepole, unatembea vipi, mwendee Kristo. Afadhali uvunjikie huko unamtafuta Kristo kuliko kuvunjika kule unamtafuta Karamanzira. Waliomwendea Kristo pia sio kwa ajili ya sababu zao wenyewe. Wapo waliomwendea Kristo kwa sababu ya upendo kwa ndugu na jamaa zao, na walipomfuata Kristo wakamwambia, Bwana, ndugu yetu ni mgonjwa, Bwana, mtumishi wangu hawezi, lakini sema neno tu, sio lazima uingie chini ya dari langu. Na Kristo akasema yu mzima. Vivyo hivyo na sisi tunapomwendea Kristo katika maandamano ya leo, tubebe nia kwa ajili ya wapendwa wetu. Kwa sababu ya imani ulionayo, mpelekee Kristo, mwambie Kristo, ninakuja, ninaitolea sadaka ya siku hii ya leo ambayo kanisa imetuandalia tushiriki kwa ajili ya ndugu yangu huyu, kwa ajili ya jamaa yangu huyu. Kristo, wewe unaweza, sio lazima uende, si lazima ndugu yangu aje, si lazima wewe uende kule, lakini neno lako na sadaka yangu hii ya muda, ya nguvu, ya majitoleo haya inene mema kwa ajili ya ndugu zangu. Hapo pia unakuwa ni zawadi kwa ajili ya ndugu yako asiyeweza mahali fulani. Imani iliwaponya, na Kristo alisema imani yako imekuponya. Nasi hazina hii, zawadi hii ndiyo fahari ya Kanisa Katoliki, kwa sababu ni zawadi inayotuponya, ni zawadi inayotuimarisha, ni zawadi inayotufanya tuwe wamoja, ni zawadi ambayo Tunaitamani na tunaalikwa kuendelea kuitamani, kushiriki maisha ya kiekaristi, kwa sababu ndiko kwenye neema kuu. Na maisha ya neema ni maisha yenye nguvu, ni maisha ya kuwezeshwa na Kristu, maisha ya kuwezeshwa na Mungu, kwa sababu ni neema ya Mungu pekee inayotosha. Hakuna neema nyingine, hakuna kitu kingine isipokuwa neema yake ndiyo inayotosha, na inapatikana kwa wingi katika sakramenti hii zaidi ya sakramenti zingine. Zile zingine zinatuelekeza katika hiyo. Hivyo mtu anayetamani ubatizo, anayetamani kipaimara, anatamani hizo zimuingize katika sakramenti hii kuu. Anayetamani kufunga ndoa, yupo nje ya ndoa, anaishi maisha ya ndoa bila ndoa takatifu, anatamani arudishwe katika hali ya neema ili awe na nguvu, ili aigange familia yake, ailinde familia yake kwa neema kuu ya Kristo. Anatuambia nje yake hakuna uzima. Hivyo tutamani sana kumshiriki Kristo katika Ekaristi. Kama una vizuizi, tamani sana. Tena leo iwe siku maalum kwako, mfate Kristo, mwambie Kristo kama wale wengine waliomwita Kristo, Yesu mwana wa Daudi unirehemu mimi, nina vizuizi, kuna vihunzi mbele yangu, sioni mwanga, mwenzangu ananiwekea uzibe, kiwingu, usiku, havieleweki. Tembea katika maisha yangu, katika ndoa yangu, sababisha mabadiliko. Kristo aliyefanya jana atafanya leo na kesho atafanya utakapokuwa tayari. Tayarishwa leo na Kristo katika Ekaristi, kwa sababu ni yote katika yote. Anahitaji tu mwitikio wako. Je, utasema ndio? Je, utamfuata? Je, utamwita? Hiyo tuifanye leo, sio kesho. Niwaalike ndugu zangu, tumtazame Kristo kama uzima, tumtazame Kristo kama wokovu na uongofu wa leo. Tumkabidhi yote ya heri na changamoto, ili atugange, atuponye, atuimarishe na kutusimamisha liwe kanisa lenye afya ya kimwili na ya kiroho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusimame tukiri imani.